Well, natumaini haujambo na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na huyu ambaye niko naye right now ni Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, lakini kwa jina ambalo wengi wanapenda kumuita sasa hivi ni Mama G kwa sababu ana mtoto wa kiume ambaye anaitwa G. Sasa kupitia Insta story yake Elizabeth Michael ametoa sababu za yeye kuingia kwenye mahusiano na kuanzisha familia na mwanaume ambaye tayari amemkuta ana watoto si zaidi ya moja ama si chini ya moja of course. Sasa na nakwambia ni jambo ambalo yeye hakuwahi kutamani, haikuwa katika ndoto zake kwenye maisha yake kuanzisha familia na mtu ambaye tayari ana watoto. Sasa imekuwaje? Kwa nini Lulu ameanzisha familia na Majizo ambaye amemkuta tayari ana watoto, wakati anakuambia katika maisha yake hakuwahi kabisa kutamani, ndoto za maisha yake hazikuwa hivyo kabisa. Yeye alitamani amkute mwanaume ambaye yeye ndo ataanzisha familia wa kwanza kabisa, yani kwamba atamzalia mtoto wa kwanza, atamzalia mtoto wa pili, asiwe na watoto sehemu nyingine. Na najua hiyo ni ndoto ya wanawake wengi sana. Kuna wengine wanapishana na baraka zao njiani kwa kusema kwamba huyu hanifai kwa sababu tayari mimi ninamtaka mwanamume ambaye hana watoto, huyu tayari ana watoto. Yaani kile kipindi cha mahusiano tu mtu anakuambia kabisa kwamba ukitaka kumfahamu mtu mwenzako anakuambia kabisa kwamba 1 2 3. Ukishaona tu kaeka point pale ya watoto kwamba mimi nimezaa na mtu fulani, nikaja nikazaa na mtu fulani nikaachana naye, unaona kabisa huyu sio, kwa sababu malengo yako tayari humtaki mtu wa hivyo. Na najua wanawake wengi sana, asilimia kubwa ya wanawake wanapenda kumkuta mwanamume ambaye hana watoto bado. Sasa yeye Elizabeth Michael tunajua kabisa kwamba alianzisha mahusiano na Majizo na akafunga ndoa na Majizo na sasa hivi ana mtoto. Kwa hiyo ameongeza listi pale, huku akikwambia kwamba yeye hamchukii mtoto yoyote yule aliyemkuta pale, kwa sababu historia yake alishawahi kulelewa na mama wa kambo. Kwa hiyo hataki yale ambayo alikuwa anayapata kule manyanyaso kutoka kwa yule mama wa kambo aliyokuwa anamtesa ayahamishie ama ayalipizie kwa watoto wengine ambao ndo hawa wanaishi nao ama ni watoto wa Majizo. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana. Ukitaka kujua undani na kwa nini ameelezea haya mambo, basi kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukupa full story. Lulu amefunguka mengi sana ambayo mengine haukuwahi kuyafahamu. And of course ndio tabia ya Lulu. Mara nyingi sana Insta story anapenda sana kuongea na mashabiki zake maswali kadha wa kadha ambayo anapenda kumuuliza. Na wengi sana wanapenda kumuuliza maswali kuhusiana na uzazi, experience yake na issue nyingine kama hizo. Na amekuwa ni mtu ambaye anashare na wengine vitu ambavyo wamevipitia, ushauri mwingi sana huwa anawapatia, na hata ukijaribu kusoma na wewe hautotoka kapa. Ukijaribu kupitia kuna vitu vingi ambavyo huwa anavizungumza na kweli kabisa katika maisha ya kawaida huwa yapo. Sasa Lulu ameyasema hayo katika harakati za kujibu swali la mtu mmoja hivi ambaye alileta pale mdahalo swali huku akisema kwamba yeye ni ana boyfriend, unaona? Na yani tuseme amerudiana na mwanamume ambaye waliachana. Sasa mara tu baada ya kurudiana naye amemkuta ana watoto, unaona? Swali la huyo mtu lilikuwa linasema hivi: Hello dearest, mimi nina swali au kwa namna nyingine naomba ushauri. I have a boyfriend ambaye nilidate naye kwa miaka miwili, then tukagombana kwa sababu alikuwa mkorofi sana na alikuwa akinipiga sana. Baada ya miezi 6 tukaja kurudiana. Sijui ni bahati mbaya au nzuri, maana it happened so fast. Tulivyorudia akaniambia ana mtoto kazaa na mwanamke mwingine ambaye alimpa ujauzito kipindi tulipokuwa tunagombana constantly, and then he said it wasn't intentional. Kila kitu kinatokea so fast and ninakuwa na mawazo kila siku kama anafanya uamuzi sahihi. Sijui nitawezaje kuishi naye. Mnaweza jamani kuishi na wanaume wenye watoto na wanawake wengine? Maana mpaka sasa sijui cha kufanya. Akasema please naomba nishauri kama utaweza. Kwa huyo alikuwa anamuomba ushauri Lulu. Na Lulu kwa kuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wapo katika hiyo hali, ameingia kwenye mahusiano na mwanamume ambaye tayari ana watoto, na sio mahusiano tu bali ameolewa na kuanzisha familia na yule mwanaume tayari ana watoto, na kiwemo mtoto yule Fantasy ambaye Majizo amezaa na Hamisa Mobetto. Lulu akaanza kujibu hapa akasema, kwa experience yangu mimi, maana ninayo, mwanaume ni mwanaume tu. Awe na watoto asiwe nao, akiamua kuwa mshenzi atakuwa tu, na akiamua kukupenda na kukuheshimu, watoto wa mama wa watoto zake hawatakuzuia chochote. So kitu kikubwa cha kwanza ni mwanaume mwenyewe, yeye ndo ana nafasi kubwa ya kufanya wewe uone mambo ni magumu au uone unaweza kwenda nayo. Maana wanawake mara nyingi ndo huwaga hatukubaliani na hali ya kuachana na Mtu wakati kuna mtoto, ila nimeshakutana na baadhi ambao they move on peacefully na wanaheshimu partner wa baby daddy wao, ila ni 10 katika 100. Akaendelea kusema, mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye watoto tayari, lakini nikaja kugundua binadamu hatuko perfect ama kamili, na wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndo uonekane haupo kamili. Kuna mambo mengi yanayoweza kusimama kama kilema kwenye maisha yetu. So hata hilo la kuwa na watoto kabla ya ndoa au mahusiano serious linaweza kuwa kilema cha mtu, na uhakika hakuna anayependa, ila kuna mambo pengine unakosea, unajikuta ndo lishatokea na hakuna namna unaweza kurudisha siku nyuma. Akaendelea kusema, ukifikiria hivyo jua lazima na wewe una kilema chako pia. Utajisikiaje mtu akisema hawezi kuwa na wewe kwa sababu ya kilema chako, tena pengine hata ambacho kilisababishwa bila wewe kupenda au katika mazingira ambayo unajutia? Lulu akaendelea kusema, mimi binafsi baada ya kujua hilo niliangalia mambo haya muhimu. Yaani baada ya kugundua hilo, kwamba baada ya kugundua Majizo yuko na watoto na ndio hivyo wameingia kwenye mahusiano na bondi au mahusiano yalikuwa very serious. Kuna mambo ambayo sasa alikuwa anayangalia, ndo hapa ameyataja. Moja, nampenda. Kama ukimpenda mtu kuna vitu itabidi usacrifice. Upendo ni kafara, ndugu zangu. Ndio maana hata kwetu wa Kristo tunaona jinsi gani Mungu alitupenda mpaka akamtoa mwanawe pekee kama kafara yetu. So weka hilo kichwani, love is sacrifice kwa namna fulani, yani kwamba mapenzi ni kujitoa. Na hii inaweza isiwe kwenye ishu ya mtoto, ikaja kwa namna nyingine tofauti. Cha msingi ni kujua kuchambua, kuna ambazo hazifai kujitoa ise. Kama ukatili wa kijinsia, uchawi na mambo mengine ambayo ni negative. Akaendelea kuandika hapo, mbili, anakupenda. Moja, anampenda. Yani hapo unatafakari mwenyewe kwamba je, mimi nampenda huyu ambaye nimemkuta hivyo, kwa sababu love is sacrifice, unajua. Namba mbili, je, huyo anakupenda huyo mwanaume? Lakini namba tatu akasema anakuheshimu. Namba nne, ni mtu anayeweza kuwa na wewe kwa kila hali. Tano, anakusaidia kukusogeza kiakili na kimaisha, hata kama sio pesa tu. Ana mchango gani kwenye kukusogeza kimaisha? Ana support ndoto zako? Anakupa furaha? Kama hakuna ise, tafuta mambo mengine ya kufanya. Sasa hapa Lulu inabidi udadavue vizuri. Je, ukimkuta ana sifa tatu au nne kati ya hizi ambazo umezitaja, yani hazijakamilika zote, maana hapo umetaja kama 7 hivi, endapo mwanaume utamkuta tayari ana watoto, ili ufanye maamuzi sahihi unatakiwa uangalie hizo sifa 7 hizi ambazo ameziandika, kwamba nampenda, nakupenda na kuheshimu, ni mtu ambaye anaweza kuwa nawe katika hali, anakusaidia kukusogeza kiakili, mchango wote katika maisha yako, ana support ndoto zako, anakupa furaha. Sasa ametaja vitu 7. Sasa unaweza ukamkuta mwingine hayuko navyo vyote hapa. Anyway, mwingine I mean, akaendelea kusema, na kwenye hiyo hali ya mwanaume pekee anaweza kutengeneza heshima hapo katikati. Yaani na kwenye hiyo hali ni mwanamume pekee anaweza kutengeneza heshima hapo katikati, kwa sababu yeye ndio kiunganishi cha pande zote. Kama mwanaume hajielewi katika hili, my friend, move. Akaendelea kuandika, sasa hapa nimeongelea kwa yule uliyekuta mtu ana mtoto, kwa ambaye analeta mtoto kipindi cha mahusiano yenu, I say hebu na mimi nisikilize. Unaona, yanamaanisha kwamba hapa ametoa ushauri, kwa mfano umeingia kwenye mahusiano afu mko very serious, kwamba yani kuna vitu vya kuangalia. Sasa yeye amezungumzia kwa upande umeingia umemkuta, sio yule ambaye mko kwenye mahusiano afu anakuletea mtoto. Hiyo ni issue nyingine. Kuna huyu mwingine alikuja hapa akamuuliza akasema, kulea mtoto ni baraka, nimekuelewa na mamdogo, na mamdogo ila na mamdogo, lakini watoto wake kuna muda nawapa kitu japo sina kitu. Lulu akajibu akasema, this is true, unaweza kuzaa wako wasikusaidie akakusaidia baki. This is why sijawahi kuchukia watoto, mimi nawalea na kuwapenda, atakaye nikumbuka inshallah, wasipokumbuka Mungu atanilipa basi. Kwa hapa alikuwa anajaribu kujibu swali ambalo na hakika watu wengi sana pia walikuwa wanatamani kusikia kwamba Lulu anaishije na watoto wa Majizo ambao amemkuta nao Majizo tayari yuko nao. Wapo kama watatu vile, unajua. Kwa hiyo na unafahamu ni kitu kigumu zaidi kuishi na watoto, lakini yeye anakuambia kwamba unaweza ukazaa watoto wako wasikusaidie, lakini wale watoto baki ndo watakuja kukusaidia. Kwa hiyo yeye anawapenda, unaona, anawalea vizuri na hajawahi kuchukia watoto. Kwa hiyo atakayemkumbuka baadaye na kumsaidia sawa, lakini asiyemkumbuka pia ni sawa, Mungu atamlipa na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa alimuuliza akasema, by the way, kabla sijamshauri huyo bidada, nilikuwaga najiuliza huyu Lulu anawezaje kuwapenda watoto wote?
Unaona? Sasa hapa akajibu akasema, niliwahi kupitia maisha ya kuchukiwa na mama wa kambo nikiwa mdogo. Nisingependa kumpitisha mtoto mwingine yoyote kwenye yale machache niliyoyaona. Kwa Lulu na experience ya kupitia kwenye maisha ya mama wa kambo. Mara nyingi sana wengine wanakuambia mama kambo huwa anatesa, wengine wanakuambia mama wa kambo ni mama. Kwa hiyo kuna yale maisha, inategemea ni mama aina gani ambaye utamkuta. Kwa Lulu anakuambia amepitia kulelewa maisha kulelewa mama wa kambo, kwa hiyo hakulelewa vizuri, alipitia manyanyaso. Kwa hiyo asingependa kumpitisha mtoto yoyote yule katika yale mazingira ambayo yeye alikuwa anayaona na kuyapitia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho anakifanya na ndo maana anaishi na hawa watoto wengine vizuri kabisa. Hapa mwingine akaja akauliza, why watu huwa wanahisi humpendi mtoto wa Majizo Fantasy, au kwa nini huwa haumposti? We need this side. Yani walikuwa anajaribu kwamba kuna wengine wanahisi, anajaribu kuuliza kwamba kuna wengine wanahisi kwamba yeye Lulu hampendi mtoto yule wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Majizo yule Fantasy. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuuliza. Lulu akamjibu akamwambia, this side of the story hutowahi kusikia kwa bahati mbaya. Anakuambia kwa upande wa hii story hutowahi kusikia kwa bahati mbaya kwamba mimi namchukia yule mtoto wa Malala. Sema mtoto ni wa watu ambao wao wanajua situation nzima imekaaje. Kuhusu watu wengine waelewe watakavyotaka kuelewa tu. Kwenye mambo ya watoto niko very sensitive, I say. Sinaga maneno mengi na sio mtoto huyo tu. Mume wangu ana watoto wengine pia na sijawahi kuwatolea maelezo. Kuhusu kumposti, kwa kweli ni maamuzi tu, niliamua sitamposti na maamuzi yangu yatabaki hivyo siku zote. Alafu mbona mmeanza kuni interview sio kumshauri mwanga? Inamaanisha kwamba kwa wale ambao wanauliza kwamba yeye kwa nini hamposti mtoto yule Fantasy wa Majizo, anakuambia yeye kutokumposti sio kwamba ni sababu ya kwamba yeye anamchukia, na hiyo issue iko very sensitive yani, na hakuweza kuongea sana na kwa sababu hakuwahi kutolea maelezo kwa sababu hana mtoto mmoja tu na watoto wengi, na kuhusu kutokumposti ni maamuzi yake. Kwa ukiona Lulu hajamposti mtoto yoyote wa Majizo, jua kwamba ni maamuzi yake tu. Yani ameamua kwamba hatomposti, kwa hiyo itabaki hivyo siku zote. Kwa Lulu hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo amevisema, lakini pointi kubwa ni hapa ambapo ameelezea kwa habari ya kwamba yeye kwenye maisha yake yani hakuwahi kuanza kutamani kuingia kwenye mahusiano, lakini anasema misingi ambayo aliisimamia mara tu baada ya kujikuta ameingia huko ni kwamba aliangalia kuna vitu ambavyo alivitazama. Je, anampenda? Je, yeye mwenyewe anampenda huyo mtu? Na yeye mtu je, anampenda, anamheshimu, anampa furaha, anasupport ndoto zake ama ni vipi? Kwa sababu kuwa na mtoto sio issue. Na wewe mwenyewe mama ndo utafanya yule baba wale watoto wakupende na kuendelea na wewe the way utakavyokuwa unaishi naye na kuwaishi watoto wake pia, kwa sababu unajua bana, ukipenda boga penda na walaki. Sasa wakute mtoto wa mwenzio wakati mlikubaliana kwenye mahusiano sawa nitalea, alafu kwenye ndoa unaanza kuwaumiza, hakuna mtu ambaye anaweza kalikubali hilo jambo. Hakika huyo mwanaume hataweza kukupa attention, kwa sababu watoto ndo kitu kikubwa zaidi, hata kama alizaa na wanawake wengine, lakini wale ni watoto wake pia. Anyway, hebu drop comment yako. Ingekuwa ni wewe ama wewe, yani unaweza kuishi na mwanamume ambaye tayari umemkuta na watoto na kuanzisha familia naye, au wewe plan zako ni zipi kwamba hautamani kabisa kuingia kwenye mahusiano na mwanamume wa aina hiyo ama ni vipi? Lulu amewezaje? Vitu amekutajia hapo, vitu ambavyo ameviangalia zaidi na mpaka kumkubalia Majizo kuendelea naye, na unaona sasa hivi ni maisha yao yana raha na furaha na wana mtoto yule pale Baby G. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph.